Licha ya hayo, serikali imeanza ujenzi wa kituo cha maafa cha kudumu katika eneo la Nzuguni lililopo hapa Dodoma. Kukamilika kwa kituo hicho kutawezesha ufanisi zaidi katika kuratibu operesheni za maafa na kuimarisha huduma za binadamu kwa waathirika wa maafa. Kwenye eneo hili nafurahi kusema kuwa kwa sasa angalau kila ofisi ya mkoa ina mitambo inayoweza kutabiri hali ya hewa kwenye eneo hilo. Vifaa hivi navyo vipatikane sasa viende mpaka kwenye halmashauri, kwa sababu unaweza kukuta wilaya hii na hii zina hali ya hewa tofauti. Kwa hiyo sisi itatusaidia na kamati zetu kujua kama leo tukiamka kwenye wilaya yetu kutakuwa na mvua au la.
Aidha, amezitaka sekta zote zinazohusika na utekelezaji na usimamizi wa shughuli za maafa kuhakikisha zinajipanga vizuri katika kukabiliana na maafa.
Sekta zote zilizopewa majukumu ya kusimamia maafa, hakikisheni kuwa mnafanya uratibu, mnakuwa upatikanaji wa msaada wa kitaalamu na vifaa vya utafutaji na uokoaji, lakini vile vile wekeni utaratibu wa kusimamia timu ya ufuatiliaji na uokoaji. Huu ni msimu wa mvua na Mheshimiwa Waziri wa Ardhi amesema watabiri wetu wameonyesha kwamba mvua bado zinakuja. Kuna hatari kuwa na mafuriko, kuna hatari ukaibuka magonjwa ya maambukizi yanayotokana na kuwepo kwa mvua na watu wakashindwa kupata huduma nyingine. Maeneo ya vijijini, sehemu kubwa ya vyoo ni vya mashimo mafupi. Mvua zikiendelea kuwa nyingi, vyoo vyote vitajaa maji, alafu shughuli itakuwa juu, alafu kisambaa inaweza kusababisha magonjwa. Haya ni lazima tujipange kwenye maeneo yetu.
Kwa upande wake, Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Angeline Mabula, amesema kuwa nyaraka hizo zitawezesha serikali kuimarisha shughuli za kimaafa.
Zinduliwa leo zitawezesha serikali kuimarisha shughuli zake za uratibu wa maafa. Ni waombe walioko katika mabonde, mvua safari hii zinaonekana zitakuwa kubwa. Hatuombei mafuriko, hatuombei chochote, lakini wachukue tahadhari kabla ya hatari, kwa sababu wengi wako katika maeneo ambayo ni hatarishi.
Naye Katibu Mkuu Ofisi ya Makamu wa Rais, Sera, Uratibu na Baraza la Wawakilishi Zanzibar, Salhina Mwita, amesema kuwa kutokana na maendeleo ya sayansi na teknolojia, serikali haina budi kuunganisha mifumo itakayosaidia kupata taarifa za majanga.
Kwa kuwa dunia sasa inaenda kidigitali zaidi na kutoka katika mfumo ule wa analog, wakati umefika kwa taasisi zetu za kukabiliana na maafa kuunganisha baadhi ya mifumo itakayosaidia kupata taarifa za majanga mapema na kuweza kukabiliana nayo ipasavyo badala ya kusubiri mpaka yatokee.
Alfred Blahya, Dodoma TV.
Dodoma TV inapatikana kwenye mitandao ya kijamii: Facebook andika Dodoma TV, Instagram Dodoma_TV, Twitter Dodoma_TV na kwa YouTube andika Dodoma TV. Dodoma TV, chilihamonga.